Says I am blessed, then I am blessed in the name of Jesus. If God says I am an overcomer, then I must be an overcomer in the name of Jesus. Hallelujah. If God says I am a son of God, a child of God, then I should be a child of God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni vile Mungu anavyotaka niwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When you know who you are in the Lord, you don't need to worry or to fear. You don't au hauogopi. Bwana Yesu asifiwe. Unapojijua wewe ni nani katika Bwana, basi na hautakikani kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua wewe ni nani katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God says he will not forsake those who love and fear him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you love and fear him, he will not forsake you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima utembee kichwa kikiwa juu, ukitembea na ujasiri, ukijua kwamba Mwokozi wako ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukijua kwamba mkombozi wako ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba kimbilio lako ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba mtawala wako ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba unayemkimbilia kwa wokovu si mwingine bali ni yule alikufa pale msalabani. Bwana asifiwe. Lakini siku ya tatu akasema, akafufuka na ameketi katika kiti chako cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea ukijua kwamba dunia hii si kwetu, kwetu ni pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujijue wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Haleluya. Hata usipojijua basi unaweza kuwa utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. I am what God says I am. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utangulizi tu tuende katika kitabu cha Petero wa kwanza, Petero wa kwanza, Petero wa kwanza ni uko mbele ya Hebrews. Petero wa kwanza baada ya Yakobo. Petero wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9. First Peter verse 2, no, chapter 2 verse 9. Na nitasoma, nisome kwa weka strings. Nisome kwa kinini? Nisome kwa Kiswahili. Lakini ninyi ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni taifa teule. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Sasa if you know who you are, these are the descriptions of who you are in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ndizo hizi tunasoma hapa kwamba lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu waliomiliki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimalize, inasema hivi: mlioitwa, punguza kidogo tu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana asifiwe. Nyinyi ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mumeitwa mkaweze kuwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mumeitwa mkaweze kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mumeitwa musije mukaogopa, kuwa muwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Hiyo keyboard imekosa strings. Haya, twende number 1. I am a child of God. Mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukinichia uniambie mambo fulani, mambo ambayo hayaeleweki, mimi nikijijua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, basi na mimi sitaogopa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni mwana wa Mungu inamaanisha nini? Mimi nimeokolewa, mimi niko katika safari, mimi naingia pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema I am a child of God. I am a son of God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukijua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, basi na hakuna lolote ambalo unaloweza kuogopa. Bwana asifiwe. Hata uambiwe namna gani, at the back of your mind you know mimi ni mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza, before ujiite kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lazima ufanye yaliyo mema mwana wa Mungu ambaye Yesu Kristo aliyatenda dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unataka uwe mwana wa Mungu, basi lazima uimitate Christ. Bwana asifiwe. Lazima uwe kama mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Lazima uwe kama mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Lazima uwe na neema kama Yesu Kristo. Lazima uwe na imani kama Yesu Kristo. Lazima uwe na nguvu kama Yesu Kristo. Lazima utembee kwa ujasiri kama Yesu Kristo. Lazima uwe na mtu ambaye anatembea na kufanya nini? Na kuwitness. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Yesu Kristo alitembea dunia hii, alikuja dunia hii. Bwana asifiwe. Ili kuwatafuta waliopotea. Basi na wewe kama ni mwana wa Mungu, lazima na wewe uwatafute waliopotea. Bwana asifiwe. Uwatafute, uwapeleke wapi? Uwarudishe kwa Muumba wao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 2. Yohana wa kwanza, twende tu hapo mbele mahali tulikuwa kidogo tu. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 2. Yohana wa 3 mlango wa 3 mstari wa 2. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 2. Biblia inasema, wapendwa, sasa tu wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini kwanza tuwe wana wa Mungu? Ni kwa sababu kitu ya kwanza tumempokea Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tumempokea Yesu Kristo, yeye ni wokovu wetu. Bwana asifiwe. Tunatembea katika njia zake. Bwana asifiwe. Si kila mtu ambaye ni mwana wa Mungu, maana yule wa kupotea si mwana wa Mungu. Yule amemkataa Yesu si mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Lazima utembee ndani na Yesu, lazima umkubali. Kitabu Biblia inasema kwamba you have to confess your sins that Jesus Christ is Lord and Savior, ndio ukaweze kuokolewa na uanze kuhesabiwa kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia inasema hapa. Tuendelee kusoma wapendwa. Sasa tu wana wa Mungu, lakini bado haijadhihirika tutakavyokuwa, lakini tuwajua ya kwamba yeye atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Bwana asifiwe. Saisi wengi wetu hatujamuona Yesu. Bwana asifiwe. Lakini ipo siku ambayo tunajua kwamba tutamuona kama alivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutamuona kama alivyo atakapoteremka kutoka pale mawinguni. Biblia inasema hivi, na kila jicho na limuone. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hiyo ndio siku utamuona live live. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna wale wamemuona tena, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa maono, iwe ni live live amemuona. Lakini wengi wetu hatujamuona, lakini tunamkubali kwamba yeye ndiye Yesu ambaye atakayedhihirishwa kwetu wakati ule ambapo ni siku ya mwisho, parapanda itakapolia, basi wana wa Mungu na waende kumlaki pale mbinguni. Ni vizuri uwe mwana wa Mungu mpendwa, ni vizuri uwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri uwe mwana wa Mungu, na nimewaelezea mwana wa Mungu kazi yake ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nirudie. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusome Yohana, nitasoma haraka haraka. Yohana wa kwanza mstari wa 12. Nimeandika nini mingi, itabidi mkimbie na mimi haraka haraka. Yohana mlango wa 12. Yohana mlango wa 12. Hapo mahali tulikuwa ni Yohana 1, 2, 3. Sasa ni Yohana kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumefika mlango wa 12. Sorry. Mlango wa kwanza mstari wa 12. Mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hivyo ndivyo nilisema. Yeyote amemkubali mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda, Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi muumba wetu, basi anafanywa kuwa mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo Biblia imesema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo.
Si kufanyika tu kuwa wana wa Mungu. Tumepewa uwezo, Bwana asifiwe. Hata tumepewa na uwezo, Bwana asifiwe. Tumepewa na mamlaka, Bwana asifiwe. Haleluya. Wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale waliaminiao jina lake. Bwana asifiwe. So kitu kingine ambacho tumepata hapa ni kwamba mwana wa Mungu analiamini, mtoto wa Mungu analiamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huliamini neno lake kila wakati. Bwana asifiwe. Kutoka Ufunuo, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo unaliamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno ni nani? Neno ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So mwana wa Mungu ama mtoto wa Mungu analiamini neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kama kuna neno, kuna mambo unapuuza katika Biblia, basi wewe sijui kama umefanyika mwana wa Mungu ama bado. Bwana Yesu asifiwe. Maana hili neno kutoka mwanzo mpaka mwisho, Bwana asifiwe, ni Yesu Kristo. Nikamwambia hapa last week au ile wakati mwingine, Bwana asifiwe, kwamba unapolisoma neno ni kama kumsoma Yesu Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu yeye ni neno. Bwana asifiwe. Unapokaa, unapotenga wakati ambapo unakaa katika nyumba yako ama mahali popote, unalisoma neno, basi unamsoma Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajaribu kujua yeye ni nani. Bwana asifiwe. Maana before the dunia iumbwe yeye alikuwa. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo, Bwana Yesu, in the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alikuwa. Na Biblia inasema yeye ndiye aliumba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Biblia inasema bali waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Sasa usiambiwe kitu lolote chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye anakupuuza mwambie mimi ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Na usiseme tu kama una Yesu Kristo ndani yako. Bwana asifiwe. Kumbuka wale watu walikuendea kusema ati katika jina la Yesu Kristo yule Paulo anaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuamuru katoke. Beba akamwambia Yesu Kristo tunamjua na Paulo tunamjua, lakini wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajiita wana wa Mungu, lakini hawajambeba Yesu. Bwana asifiwe. Ukienda kucheza na shetani kama hujambeba Yesu atakurarua. Bwana asifiwe. Si wanadamu, atakurarua. Shetani anachukia wanadamu sana sana, wale wamemkubali Yesu Kristo anawachukia zaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. So lazima unapofanyika mwana wa Mungu, lazima utembee ukimbeba Yesu. Lazima ulale ukimbeba Yesu. Lazima ufanye kazi ukimbeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbinguni ni mbali. Warumi 8 mstari wa 14. I am what God says I am. Tusonge tu mbele kidogo. Romans ndio Warumi. Reduce kidogo tu. You are doing good. Warumi, Romans 8:14. Tumefika pale. Romans 8:14. Biblia inasema hivi, nisome kwa Kiswahili. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Tena tumeongezewa kitu kingine hapa. Mtoto wa Mungu anafanya nini? Ni yule anaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu mara mingi. Maana Roho Mtakatifu anapokuambia kitu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anaona kama wewe sasa si mwana wa kutii. Wewe ni shingo ngumu. Bwana asifiwe. Maana Roho Mtakatifu anaponena unageuka. Bwana asifiwe. Kumbuka vile Roho Mtakatifu alikuwa anaongozwa, alikuwa anamuongoza Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mahali Paulo anaandika kwamba na Roho Mtakatifu akatuambia tusiende mahali fulani.
Tulipofika mahali fulani, Roho Mtakatifu akatuambia tusifanye hili. Tulipofika mahali fulani, Roho Mtakatifu akatuambia tuende mahali fulani. Bwana asifiwe. Lakini mwana wa Mungu lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kitu kingine tumepata hapa. Kwa sababu unapompokea Yesu mwana wa Mungu, kitu ambaye unapata ni Roho Mtakatifu. Kumbuka maneno ya Yesu. Yesu Kristo alisema kwamba nimeenda, lakini sitawacha kama nani? Kama yatima. Bwana asifiwe. Nitamtuma Roho Mtakatifu atakayemwakumbusha kila kitu. Maana alisema hivi, huyu Roho Mtakatifu nitakayemtuma atakuwa anawakumbusha mambo, maneno yote nimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa hata anaomba on your behalf. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu kwa Mkristo ambaye ni mtoto wa Mungu ni kitu cha maana sana. Bwana asifiwe. Usimfukuze Roho Mtakatifu. Inapofika usiku wa manane, Roho Mtakatifu anaweza kukuambia amuka na uombe, na unakataa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unajaribu uamuke, lakini unapata usingizi kibao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini utakapoamuka, unaenda unajikokota, unaanza kuomba, dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ikienda ya 10 kuendelea 20, umeshika. Bwana asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anapokuamsha uombe, anajua hatari iko pale mbele. Bwana asifiwe. Yeye ameona. So anapokuamsha amuka uombe, afadhali utoke katika huo usingizi. Bwana asifiwe. Otherwise kila usiku tunalala. Utalesi mtu ni mchawi. Bwana asifiwe. Wao ndio walali. Sijui huwa wanalala saa ngapi. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anapokuambia amuka, amuka uombe. Maana ameona katika ulimwengu wa kiroho pale mbele kuna mitego umewekewa, pale mbele kuna mambo mengi ambayo umewekewa, na ukikataa utakutana na hayo mambo. Bwana asifiwe. Alafu tunapokutana nayo tunaanza kulia tena. Mungu wetu ni wa neema, anarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fanyika mtoto wa Mungu. Fanyika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea ukijua kwamba I am a son, I am a child of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mtoto wa Mungu, ahadi zote zimenenwa katika hichi kitabu ni zako. Bwana asifiwe. Ahadi zote zimenenwa kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo ni zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kuzipata lazima uwe mtoto wa Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamtafuta Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi utafanyika kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Mimi ni rafiki wa Yesu. I am a friend of Jesus Christ. I am whom I am. I am what God says I am because I am a friend of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni rafiki wa Yesu. Fanyika kuwa rafiki wa Yesu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea jua wewe ni rafiki wa Yesu. Bwana asifiwe. Na rafiki wa Yesu lazima awe indeed rafiki wa Yesu. Bwana asifiwe. Maana kama wewe kuna dhambi unatenda, wewe si rafiki wa Yesu. Rafiki wa Yesu hatendi dhambi. Bwana asifiwe. Anatembea sawasawa na mienendo ya Yesu. Bwana asifiwe. Anafanya yale Yesu anafanya. Anafanya yale Yesu anataka ufanye. Wewe ndiye rafiki wa Yesu. Kama wewe ni rafiki wa Yesu, wewe ni mdomo wa Yesu dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia kutoka kwa rafiki yako ambaye ni Mungu Yesu Kristo, basi una pass kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanataka kuwa rafiki wa Yesu? Including me. Bwana asifiwe. Kuwa rafiki wa Yesu kila wakati. Niwaambie kitu. Rafiki wa Yesu halali. Hakuna mahali tuliambiwa Yesu alilala. Unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa Yesu halali. Maana Yesu mwenyewe Wakati alikuwa dunia hii hakulala. Ukisoma Biblia, kwa wale mmesoma Biblia, Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kitabu cha Luka, Mathayo ama Yohana. Bwana asifiwe. Biblia inasema kila wakati alikuwa anajitenga. Haleluya. Anajitenga kutoka kwa watu, anajitenga kutoka kwa wanafunzi wake. Anaenda wapi? Haendi kukula mandazi, anaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi alikuwa anajitenga, anaenda kuomba. Bwana asifiwe. Basi wewe kama ni rafiki wa Yesu, basi kuwa mtu muombezi. Omba bila kukoma. Kitabu cha Wathesalonike inasema pray without ceasing. Haleluya. Alafu inasema kwa kila jambo na ushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu alikuwa anajitenga kila wakati, anaenda anaomba, anarudi. Usiku alikuwa halali. Kumbuka akienda kushikwa alikuwa anaomba na ilikuwa usiku. Ha? Yuda Iskariote wakati ameenda kumshtaki amepewa pesa, anakuja na wale usiku, kwa sababu alijifanya rafiki wa Yesu, alikuwa anajua Yesu anaombea wapi usiku. Bwana asifiwe. Aliwaleta usiku na Yesu akaenda kuomba, analia, anaambia Mungu, nitolee kikombe hiki. Wewe uko katika ndani ya mateso, lakini hauombi. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe analia anasema, nitolee hichi kikombe. Uko na mateso na uombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hauombi, wengine ni kulia tu. Kulia na maombi ni different. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitolee kikombe hichi. Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi anatembea dunia hii na anashikilia dunia, anasema nitolee. Bwana asifiwe. Ilipofika akawaambia wanafunzi wake, saa yangu sasa imefika. Kidogo kidogo akiendelea kuongea, Yudas Iskariote ndiye huyu amepewa pesa. Je, Yudas Iskariote ama Yuda Iskariote alikuwa rafiki wa Yesu? Na ni Yuda wangapi ambao tuko nao hapa ambao wanajifanya ni rafiki wa Yesu? Vile niliwaambia asubuhi, wanakuumba, wanakulisha. Mnafikiria mko nao, but hamko nao. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea na Yesu miaka yote, wakikula na Yesu, lakini akapotea. Wapenda, tusipotee kama Yudas, tusipotee, maana ule ni mfano tumepewa katika Biblia. Baada ya kufanya kile kitendo, kwa sababu alijifanya yeye ni rafiki wa Yesu, akafanya kitendo ambacho ni cha kumsaliti Mungu mwenyewe, alienda akajiua. And remember what the Bible says, do not kill. Alijiua. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa Yesu ni mtu mwombezi. Rafiki wa Yesu ni upendo, maana Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye rafiki wa Yesu. Bwana asifiwe. Rafiki wa Yesu akuli 24/7. Maana sisi tunatafutwa na mwovu Ibilisi. Bwana asifiwe. From January to December 31st ni kukula tu. Bwana asifiwe. You can't fast even skipping a lunch ama breakfast. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifunga mara ngapi? Haleluya. Usiku mzima alikuwa anaenda kuomba akuli. Anafunga 40 days, day and night. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafunga, lakini viumbe wake ambao wanatafuta neema hawafungi, hata kama neema yatosha. Bwana Yesu asifiwe. So rafiki wa Yesu lazima uwe mtu mwombezi, mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuone katika kitabu cha hiyo hiyo tu Yohana Mlango wa 15. Yohana mlango wa 15. Tusome mstari. Sorry, nimeshikwa mafua ndio maana sometimes. Mstari wa 14 na 15. Tumefika. Yohana ni John chapter 15 verse 14 and 15. Na ninaomba nisome katika jina la Yesu. Naomba nianzie mstari wa 13. Mstari wa 13 inasema, hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapokuwa rafiki wa mtu unafanya lolote kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dunia ya leo wanadamu sisi ni hatari sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunajifanya ni rafiki yako lakini tunakuuma. Tunajifanya ni rafiki yako tunakufanyia madhara. Tunajifanya ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie. Bwana asifiwe. Lakini yeye kwa sababu yeye ni rafiki yetu, alitupenda, akatuvalue so much. Akasema wacha niende nikufie wale watu ambao ninapenda. Bwana asifiwe. Ulipoangaliwa mbinguni wakakosa mtu, akasema mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Acha niende nife ndio nikaweze kuwakomboa, ndio nikaweze kuwaokoa, ndio nikaweze kuwanunua. Sisi tumenunuliwa si kwa sababu ya pesa, tumenunuliwa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Ndio maana hii damu iko na uwezo, iko na nguvu. Mwana wa Mungu ambaye anambeba Yesu Kristo, unapotamka tu damu ya Yesu, hata mapepo pishu. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ni nguvu ambazo zinatembea, unatembea ndani ya moto. Mapepo wanakuonea pale, hawakaribii, maana moto inawachoma. Wewe mwenyewe ni moto, maana Mungu wako ni moto. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ni moto. Haleluya. Kwa sababu umemkubali Mungu na umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. So unapotembea mtu asikwambie nini, oh, mwambie mimi ni rafiki wa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ni rafiki wa Yesu, muumba wa mbingu na nchi. Mimi niko na nguvu na mamlaka, na yeye mwenyewe alituambia hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya urafiki alikuwa nayo kwetu, yeye mwenyewe akaja akafa ndiye atununue. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hawezi akakulazimisha. Yeye alifanya yake. Mstari wa 4 wa 14 inasema, ninyi ni rafiki zangu mkifanya ninayowaamuru. Mnasikia hiyo? Nyinyi ni rafiki zangu if only you can do what I command you or I tell you. Bwana Yesu asifiwe. So huwezi kuwa rafiki wa Mungu kama ufanyi yale ambayo yanakuamuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi, kulingana na Biblia vile imesema kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kama uyashiki maneno yake, basi wewe si rafiki wake. Bwana asifiwe. Rafiki wake ana neema, rafiki wake ana rehema. Bwana asifiwe. Na niliwaambia hapa wakati mwingine, kama Yesu ako na neema, ako na rehema, mbona rafiki yake asiwe na rehema? Ni wangapi saizi wakisikia mtu akichapwa mawe hapo nje, mtaenda museme muhurumie yake? Eti amefanya nini? Ameiba. Huwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati aliletewa yule mwanamke alikuwa ametenda kitendo. Bwana asifiwe. Watu wakafikiria watamnasa, wakafikiria atakemea. Bwana asifiwe. Lakini aliangalia chini akiandika, akawauliza swali moja. Yeyote hajawahi tenda dhambi, basi nawe wa kwanza kufanya nini? Kumpiga. Hakukuja kulaumu wenye dhambi. Alikuja awafurahishe, awarudishe kwa kingdom ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Waliposikia haya maneno walishtuka. Labda makuhani wa wakati huo walikuwa nasikia wanakemea. Akamwambia mwanamke, wapi wale washtaki wako?
Wameenda. Mwambia nenda na usitende dhambi. Nenda na usitende. Na wewe hurumia watu. Kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hurumieni watu. Kila mahali ambapo mnatembea, hurumieni watu. Mahali unafanya biashara, hurumieni watu. Mahali unafanya kazi, hurumieni watu. Bwana Yesu asifiwe. Si eti wewe ndio unajulikana umeokoka, wanasema huyu ameokoka ni rafiki wa Yesu. Na usifikirie they don't know the word, they know. Bwana asifiwe. Tuwe rafiki wa Yesu indeed kabisa. Yale ambayo anatuamuru na tutende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana Philadelphia, kuwa rafiki wa Yesu. Last week tulikuwa na mhubiri hapa. Na kuna wimbo ambayo tumekuwa tukiimba, lakini yeye alisema. Bwana asifiwe. Philadelphia tunachelewa sana kanisa. Na wengine tunafanya kimakusudi. Alikuwa hapa kwa wale ambao wako hapa. Alisema kuchelewa kanisa. Biblia inasema sheria ambayo imewekwa dunia hii tukaweze kufanya nini? Tukaiheshimu na tukafuate. Obey the authorities. Philadelphia ilikaa ikatengeneza hii kitu. Msi nakumbuka akituambia mnaanza ibada saa ngapi? Saa 3. Akasema saa 2 wewe ndio unaamuka. Na unajua ibada ni saa 3. Alisema hiyo ni kutotii. If you think you are obedient to God, then you must be cheating yourself. Hallelujah. Wakati mwingi nimekuwa nikisema hili neno si kwa mafanikio yangu ama nini, ni kwa mafanikio yako. Bwana asifiwe. Tuwe watiifu. Shida ni gani? Tumeweka saa 3. Bwana asifiwe. Saa 3 ni mbali sana, watu waamuka mapema. Bwana asifiwe. Hii imeandikwa hivi, saa 3 kamili ibada imeanza. Let me divert a bit. Na nimeongea, nimesema ni wimbo, but I thank God because alinena. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kutotii. Naomba tu tufike mapema kanisani. Najua kuna watu wanatoka mbali, but kuna mtu anatoka mbali zaidi na hajawahi chelewa kwa kanisa hii. So you can't tell me eti unatoka mbali kumuliko yule ambaye anatoka mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Si tujaribu tu. Si tuwe watu watiifu. Basi ni kama ni hii amufiki hii masaa, si museme basi kanisa tukae tuweke ile masaa mnataka. Mbona mnachelewa na mnapenda tu kuchelewa kanisa? Mnapenda. Basi mseme ianze saa 6, basi na tuweke saa 6 tumalize saa 12 jioni. At least we accommodate kila mtu. Bwana asifiwe. Baraka yako inaenda. Malaika ako hapa na kitabu. Saa 3 kamili ameenda. Wengine sasa wa kuhudumia ibada wanaingia. Wale wamemaliza kazi yao wanapeleka ripoti. Bwana asifiwe. Usichelewe hata pale kazini mahali unafanya kazi. Ukichelewa mara mingi unapewa warning. Lakini Mungu wetu warning yake iko mbele. Situkubaliane. Rafiki wa Yesu ni mtu analitii hili neno. Sikiza vile Biblia inasema hapo 14. Ninyi ni rafiki zangu mkifanya ninayowaamuru. Ibada hamfiki mapema. Na imagine Philadelphia, we only take 4 hours kwa ibada yetu. Ni 4 hours. Ikienda sana ni 4.5. Ikienda sana 5, labda ile wakati tunakula. Bwana asifiwe.
Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Ikielekea saa 7 nitakuwa ama saa 7 na dakika fulani nitakuwa nimemaliza kuhubiri. Bwana asifiwe. 4 hours. Hatuendi sana. Ha? Haleluya. Mimi ninawasihi. Ninawasihi kwa jina la Yesu Kristo, ufike mapema. Anza ibada mapema. Wengi wetu tunafika wakati maombi imeisha. Let me tell you something. Maybe you don't know. Maombi ni kitu ya muhimu sana. Unafika hapa wakati maybe praise and worship, nini nini. Maombi nayo ni ya muhimu sana. This is the time that you have, unakuwa na Mungu wako. Sometimes it is a freestyle. Yule anatuongoza, anasema ombea mambo yako. Hapo ndio unaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So rafiki wa Yesu lazima yafanye yale ambaye anamwamuru afanye. Bwana asifiwe. Sikiza mstari wa 15 vile inasema, siwaiti ninyi watumishi. Sisi si watumishi. Umesikia vile amesema? Siwaiti ninyi watumishi tena, kwa sababu watumishi hawajui bwana wao analofanya, bali nimewaita ninyi rafiki, kwa maana nimewajulisha mambo yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu. Bwana asifiwe. Na unasikia mahali tumesoma inasema yule ambaye ni rafiki wa Yesu ako na Roho Mtakatifu. Ni kwa nini? Maana Roho Mtakatifu ndiye anatukumbusha mambo yote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatukumbusha. So tuwe rafiki wa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. I'm redeemed. Mimi nimekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekombolewa. Sisi tumekombolewa kutoka pale msalabani, ametukomboa. Bwana asifiwe. Kwa mambo yetu ametukomboa. Ametukomboa kutoka kwa watesi wetu. Bwana asifiwe. Ametukomboa kutoka wale ambao wanawinda kutumaliza. Bwana asifiwe. Ametukomboa kutoka wale ambao wanachimba kaburi, wanachimba shimo ndio tukaweze kuangamia, lakini ametukomboa. Bwana asifiwe. Sisi tumekombolewa. Haleluya. Ndio maana mtu yeyote amemkubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yake, Yesu anatembea na yeye, yeye amekombolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati shetani anapoweka mitego somewhere, Mungu anaenda anaiondoa. Kwa sababu gani? Wewe ni mwana wa Mungu, wewe umekombolewa. Bwana asifiwe. Wewe jua tu umekombolewa. Kuna maneno mengine hayatakikani kutoka kwa kinywa chako kwa mtu ambaye amekombolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Fika mahali unasema mimi nimeshindwa, basi unambeba Yesu ameshindwa. Yesu hashindwi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nafika mahali unasema sioni Mungu akinisaidia hapa. Basi umemweka chini, yeye ni Mwokozi, wewe ni Mkombozi. Bwana asifiwe. Is a redeemer. He redeems us. Haleluya. Basi na maneno yetu tunayoyaongea nayo lazima yadhihirishe ama yathibitishe kwamba tumembeba Yesu Kristo, tuko na wokovu. Bwana asifiwe. Hiyo mtaenda msome, kwa sababu msome kwa wale wanaandika Zaburi 107 verse 2, Zaburi 107 verse 2, alafu Ayubu 33:28. Lakini nataka tusome wacha tusome Second Samuel. Mkishaandika hivyo, wacha tusome Second Samuel, tusiruke sana. Samueli wa pili mlango wa 20 na mlango wa pili. Job 33:28. 33:28. Aya, twende Second Samuel. Samueli wa pili mlango wa 22. Second Samuel chapter 22. Mlango wa 22 mstari wa tuanze mstari wa pili. Tusikie Daudi anasema nini. Ni maneno ya Daudi haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili inasema, akasema, ama wacha tuanzie mstari wa kwanza. Daudi alimwimbia Bwana maneno ya wimbo huu wakati Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake wote na pia mkononi mwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Daudi wakati wake alikuwa na adui wengi, lakini kitu moja ambayo ninampendea Daudi, Daudi Mungu anapomuokoa yeye alikuwa lazima arudi kwa Mungu na anamshukuru zaidi. Bwana asifiwe. Na Daudi wakati anafanya dhambi lazima arudi kwa Mungu, na hawezi toka kwa Mungu mpaka ajue kwamba Mungu amemsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Si eti hakufanya dhambi, alifanya, lakini alikuwa na haraka kujirudia. Bwana asifiwe. Yaani haraka sana kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akampenda. And God said, this is the man after my heart. Maana alikuwa anamulilia kila wakati. Daudi alikuwa analilia Bwana. Mstari wa pili inasema, akasema, Bwana ni mwamba wangu. Yeye ni mwamba wetu imara, ngome yangu na mwokozi wangu. Is my redeemer. Yeye ndiye anatukomboa. Bwana asifiwe. Basi unapokuwa katika shimo usiseme lolote, sema mimi nimekombolewa. Hata kama unaona bado uko katika ile shimo, sema mimi nimekombolewa. Kwa mapigo ya Yesu nimepona. Kama wewe ni uko na ugonjwa, Bwana asifiwe. Endelea kunena tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kunena mambo mazuri, maana wewe umekombolewa. Biblia inasema ngome yangu na mwokozi wangu. Mstari wa tatu unasema Mungu wangu ni mwamba wangu ambaye kwake ninamkimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Unamkimbilia kwa nini? Ndio ukaweze kuokolewa. Unamkimbilia kwa nini? Ndio ukaweze kuwa redeemed ama kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni ngome yangu, kimbilio langu na mwokozi wangu, uniokoa kutoka kwa watu wenye jeuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeokolewa mara ngapi? And if I may ask, how many times have you gone back to God to say thank you? Hallelujah. Wale wakaponywa 10, how many returned? Only one. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wale wengine wako wapi? So sometimes inamaanisha kwamba tunapofanyiwa mambo mazuri na Mungu huwa tunasahau. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama mimi labda kuna mambo ambayo ninaombea, baada ya Mungu kufanya mimi ninasahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingi tunachukua muda wa kuomba na kufunga kuitisha kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tunasahau, including me, tunasahau kutafuta muda wa kuomba na kufunga kumwambia Mungu asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunajua kwamba kuomba na kufunga ni kuitisha kutoka kwa Mungu. Haleluya. Hata thanksgiving unaomba na kufunga, umwambie Mungu sikuitishi chochote, nimekuja tu kwako kusema asante. Haleluya.
Amen.
Baada ya yule kuja kusema asante, Mungu akamwambia umepona zaidi, umepona, nenda. Sasa wale wengine 9 sijui kama walipona ama what happened. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu tena anapenda sana, anapenda sana anapoambiwa asante. Bwana asifiwe. So haya ni maneno ambayo Daudi alikombolewa kutoka kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Akakombolewa kwa mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akarudi kwa Mungu akaanza kumsifu akimwimbia wimbo huu. Bwana asifiwe. Yeye ni mkombozi wetu. Bwana asifiwe. Tembea ukijua kwamba umekombolewa. Tembea ukijua kwamba familia yako imekombolewa. Tembea ukijua kwamba watoto wako wamekombolewa. Bwana asifiwe. As long as unawaweka katika mkono wa Mungu, wao wamekombolewa. Bwana asifiwe. I am a citizen of heaven. Mbinguni ndio kwetu. Mimi ni mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii si kwangu ama si kwetu. Mimi ni mpita njia.
Napita njia, napita njia nikielekea pale mbinguni. Bwana asifiwe. Maana wa dunia hii kuna kifo, lakini mahali ambapo tunaenda kuishi hakutakuwa na kifo chochote, hatutakufa, tutaishi umilele. Bwana Yesu asifiwe. Aliyezaliwa dunia hii lazima afe. Bwana asifiwe. Kufa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatembea tunaenda katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaitwa warithi, tunaenda kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wana wa Israeli watoka Misri wakijua kwamba wanaenda kuirithi nchi ya Kanaani, na sisi bado tumepata wokovu, tunatembea aste aste ama haraka haraka, tukijua kwamba sisi ni warithi katika ile nchi. Yerusalemu mpya ambayo imetengenezwa si mwanadamu, Yesu Kristo anaitengeneza. Maana ni yeye tu anatengeneza, kwa sababu maandiko inaniambia kutoka kitabu cha Yohana mstari wa mlango wa 14 kwamba ameenda kutengeneza makao. Hakusema nimeenda kuambia malaika wawatengenezee makao, alisema nimeenda kutengeneza makao, kuwatengenezea. Sisi ni warithi. Tembea ukijua kwamba wewe ni mrithi, hautakufa na ufe kabisa uende. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema wakati Lazarus alikufa, alionekana katika mikono ya Abrahamu. Bwana asifiwe. Lakini wakati yule tajiri alikufa, Biblia inasema alizikwa. Haleluya. Tusiwe Wakristo wa kuzikwa. Tusiwe Wakristo wa kuzikwa. Tunakufa na tunaenda mbinguni, tunaonekana katika mikono ya Abrahamu na wale baba zetu walienda kitambo. Bwana asifiwe. Mbinguni ndio kwetu, dunia hii si kwetu. Yesu ndiye alituambia nimeenda nikuandalie makao. Na basi kama hutaki kufika, nani anaandaliwa? Na alituambia hivi, mbinguni mwa baba yetu kuna makao mengi mengi, billions. Lakini shetani amedanganya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ametudanganya, sisi ni warithi. Tusome kitabu cha Wafilipi 3:20. Soma. Wafilipi 3:20. Tukifika hapo, mimi nimefika 3:20. The book of Philippians. Biblia inasema hivi, nisome. Lakini wenyeji wetu uko mbinguni. Haleluya. Wewe tembea dunia hii tu, tembea tu. Ukijua mimi si wa dunia hii, mimi naenda tu. Na wakati mwingine unaweka tu malingo kidogo, ukijua kama ni mbinguni, lakini usiringie watu. Bwana asifiwe. Ukijua kwamba wenyeji wangu mimi kama Lameki, wenyeji wako kama wewe ni mbinguni, si dunia hii. Si dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Si maneno yangu, ni Biblia imesema, angalia. Lakini wenyeji wetu huko mbinguni, nasi tunamngoja kwa shauku Mwokozi kutoka huko, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani inamaanisha yeye ndiye atatupeleka mbali. Bwana asifiwe. Haleluya. Uwe umekufa ama uwe uko hai. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema wakati parapanda itakapolia, waliokufa wa kwanza watafufuka, tutakutana nao wale tuko hai pale mbinguni tukimlaki Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi yeye atatushika mkono, atatuonyesha mahali ametengeneza makao. Yeye ndiye atatupeleka katika ule uwenyeji wetu, twende tukairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatujipeleki, tunapelekwa na yeye. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanataka kufika mbali? Tamani sana kufika katika ile nchi. Tamani sana na sana na sana.
Nirudie katika kitabu hicho nimewaambia, ambayo yule tajiri na Lazaro. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mfano mzuri sana wa kuonyeshana mahali mwana wa Mungu anaenda, mahali mtoto wa Mungu anaenda, na mahali yule amemkataa Mungu anatokomea. Bwana asifiwe. Yule tajiri alikuwa analia kutoka ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe. Akisema ninaumia, nisaidie maji, nisaidie nini, hapa ni kunoma. Lakini Lazaro alipoangalia Lazaro, anaona anajienjoy katika mikono ya Abrahamu. Bwana asifiwe. Anaona ako na amani. Bwana asifiwe. Dunia hii alikosa amani. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kufa na kwenda kurithi kuna amani. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana, tamani sana uwe mrithi katika ile nchi, kama vile na mimi natamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Si eti mimi ni mkamilifu, lakini Mungu aendelee kunisaidia zaidi na zaidi, niendelee kumkaribia. Kuna ile wimbo inasema nikukaribie zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumkaribia zaidi na zaidi, pale ndio kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu anasema mimi sikuumba kuzimu kwa sababu ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Aliumba kwa sababu ya yule shetani na wale malaika walioasi. Bwana asifiwe. Tamani sana kuwa mrithi. Mbinguni ndio kwetu. Sisi ni warithi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji uko mbinguni. Wenyeji wetu uko mbinguni. Bwana asifiwe. Na uende usome hiyo Yohana 14. Sitaki tuende kusoma mbali. Mnajua vile inasema ni wimbo. Kama kuna mtu ajui Yohana 14 inasema namna gani, basi sijui. Rudi na ukasome. Mimi kwa zile verse ambazo ninapenda katika Biblia ni Yohana 14. Yesu anapotupatia maneno ambayo encouragement. Bwana Yesu, ushauri mwema. Bwana asifiwe. Haleluya. Anatuambia nimeenda nitawaandalia makao, lakini hivi nitarudi. Bwana asifiwe. Na nitakaporudi nitawachukua. Bwana asifiwe. Mahali ambapo nitakuwa na nyinyi muwe pale. Mbinguni ni umilele. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbinguni ni umilele. Kitabu cha Wakorintho inasema hema yetu ambayo hii tunaishi inaisha. Just paraphrasing. Paulo anasema iko na mwisho, inakuliwa. Ha? Ina nini? Ina rot, kurot kwa Kiswahili. Inaoza. Lakini hema ambayo tutapata pale mbinguni haiozi, haishi. Bwana asifiwe. Ni ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaishi miaka 100 na kitu dunia hii, lakini mbinguni ni umilele. Na usisahau pale kuzimu nao ni umilele. Bwana asifiwe. Haleluya. I am an overcomer. Mimi nimeushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye ni mshindi ako ndani yangu. Bwana asifiwe. I am an overcomer. Bwana asifiwe. Kuna ile wimbo napenda, I am an overcomer. Tuliimba kitambo. Inaenda aje?
We don't know what to do. I see a solution that is good enough for me.
Hallelujah. I'm an overcomer. Yeye alijua, aliyeimba hii wimbo alijua yeye ni nani. Hallelujah. Hata wewe jua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona vitisho vya shetani, mwambie I am an overcomer in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninayemtumia aliushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Yesu akasema mimi nimeushinda ulimwengu. Tunayemtumikia ameushinda, hata sisi tutashinda. Ni kwa nini? Alisema kama nimefanya haya, mkiniamini mimi mtayatenda mengi kuliko haya. Mungu anasema hivyo. Imagine Mungu anakuambia ukiniamini tu utatenda mengi kuliko haya. Lakini tumekosa kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa kumwamini. Yaani anasema niamini tu. Niamini tu, kama vile aliambia yule mtu amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hiyo mtaenda msome katika First John 4:4 and then John 16. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu tusome John 16:33, nisiruke kila kitu. Naenda kumaliza. In fact hata hiyo ndio ya mwisho. Wacha tusome hiyo. Alafu nisome Romans. John 16:33. Nimewaambia muandike First John 4:4. Muende kusoma hiyo. John 16, Yohana 16:33 nasema, nimewaambia mambo haya ili mupate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ulimwenguni iko mambo mingi. Bwana asifiwe. Lakini katika hiyo mambo mingi unapotembea unasema I am an overcomer. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego waliporushwa katika ule moto, waliingia katika moto wakisema we are an overcomer. Bwana asifiwe. I am an overcomer. Bwana asifiwe. Wakati Danieli alirushwa katika lile lindi la simba, Bwana asifiwe, akasema I am an overcomer. Bwana asifiwe. Yaani inamaanisha kwamba wakati unakutana na mambo fulani, kitu ya kwanza usiogope. Bwana asifiwe. Wakati Paulo na Sila, Bwana Yesu asifiwe, walipopelekwa katika gerezani, Biblia inasema wakapelekwa tena ndani zaidi, tena wakafungwa. Hawakusema kwamba sisi tumekufa. Biblia inasema walianza kuimba. In other words, walisema sisi ni overcomer, ni washindi. Bwana asifiwe. I am an overcomer. Wakaanza kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuogopa. Bwana asifiwe. Hata wewe ukiwa katika ndani ya shida, shida ingine, shida mbili, tatu, nne, tano, sema I am an overcomer. Lakini sema wewe ni overcomer ukimaanisha wewe ni mshindi, ukimaanisha usiwe na tashwishi. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alirushwa pale ndani. Bwana asifiwe. Hakuogopa hata kidogo. Mfalme anapokuja asubuhi kuangalia, haone mifupa kama kuna mifupa imebaki. Anasema Danieli mtumishi wa Mungu. Anasema mfalme, bwana yangu, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. We are an overcomer. Bwana Yesu asifiwe. Tembea ukijua kwamba wewe umeushinda. Maana Biblia inasema, Yesu anasema hapa mwisho, anasema kwamba kama kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu, hata wewe utashinda. Kwa sababu gani? Umembeba. Umembeba Yesu. Neno lake umeliweka katika moyo wako na kinywa chako. Bwana asifiwe. Haleluya. Unatembea unasema I am an overcomer. Mimi nimeushinda kwa sababu nimembeba Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Usiwe unatembea ukiogopa ogopa, unatisha tu kidogo hivi. Na shetani kazi yake ni kutisha wana wa Mungu. Anawatisha tu kidogo tu kama umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wa umbwa wa ushago. Bwana asifiwe. Anakufanyia akaendelea nyuma, akaendelea nyuma. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo shetani anafanyia mwana wa Mungu. Lakini na wewe unaogopa, anakushika sasa. Bwana asifiwe. Maana yule dogi anapofanya hivi akienda nyuma anaogopa, lakini anakuangalia kwa macho. Ukishtuka kidogo, anatembea na wewe. Hivyo ndivyo shetani anatutenda sisi. Bwana asifiwe. Anapofanya hivyo mwambie I am an overcomer in the name of Jesus. Nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Mimi nimenunuliwa, nimeushinda kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Hautamuona tena. Atatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba wewe ni overcomer, you've overcome. Wewe ni mshindi, sio kwa uwezo wako, bali ni kwa uwezo na uwezo wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hallelujah. I am what God says I am. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Nimemalizia hapo, naomba tusimame katika jina la Yesu.